Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Viongozi duniani kote watoa salamu za rambirambi baada ya kiongozi wa zamani wa kanisa Katoliki Benedict wa 16 kuaga dunia. Urusi yafanya mashambulizi mapya nchini Ukraine. Na Ukraine yawaachia wanajeshi 82 wa Urusi iliyowateka nyara. Habari kamili. Kiev. Urusi imeshambulia leo Jumamosi maeneo kadhaa ya Ukraine ukiwemo mji mkuu wa Kiev. Maafisa wa Ukraine wamesema mtu mmoja ameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa. Milipuko ipatayo 10 imesikika katikati mwa mji mkuu wa Ukraine, Kiev, huku ving'ora vya kutoa tahadhari ya kuvamiwa vikilia katika nchi nzima ya Ukraine. Meya wa Kiev, Vitali Klitschko, amethibitisha juu ya kusikika milipuko hiyo na katika ujumbe wake aliyouchapisha kwenye mtandao wa Telegram imeonyesha hayo. Klitschko amesema mzee mmoja amekufa katika mji wa Kiev na watu wengine 7 wamejeruhiwa katika milipuko miwili kwenye wilaya ya Solomyanski, huku mtu mmoja akiripotiwa kuwa katika hali mahututi. Wakati huo huo, afisa mmoja kwenye ofisi ya rais wa Ukraine ameeleza juu ya kuharibiwa hoteli moja katikati ya jiji la Kiev na kwamba wahudumu wa dharura wamekwenda kwenye eneo la tukio, lakini hakutoa maelezo zaidi. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin katika hotuba yake ya kuelekea mwaka mpya amesema nchi yake haitajisalimisha kamwe kwa nchi za Magharibi kutokana na hatua ya nchi hizo ya kuitumia Ukraine kama chombo cha kuisambaratisha Urusi. Putin amesema Urusi inapigana nchini Ukraine kwa ajili ya kujilinda na pia kudhibiti uhuru wa kweli kwa watu wake. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema wanajeshi 82 wa Urusi waliotekwa nyara wameachiwa huru na Ukraine. Hii ni hatua ya hivi karibuni ya kubadilishana wafungwa kati ya pande mbili hizo.